Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya masomo yetu ya leo, siku ya Jumanne, juma la sita la mwaka, tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2019. Somo la kwanza ni la kitabu cha Mwanzo sura ya 6 haya ya 5 hadi ya 8 na sura ya 7 haya ya kwanza hadi ya 5 na haya ya 10. Tusikilize Injili. Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 8 haya ya 14 hadi ya 21. Wafuasi wake Yesu walisahau kuchukua mikate, wala chomboni hawana ila mkate mmoja tu. Akawaagiza akasema, Angalieni, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Wakabishana wao kwa wao, kwa kuwa hawana mikate. Naye Yesu akatambua, akawaambia, mbona mnabishana kwa sababu hamna mikate? Hamfahamu bado wala hamjaelewa? Je, mioyo yenu ni mizito? Mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, wala hamkumbuki? Nilipoivunja ile mikate mitano na kuwapa wale 5,000, mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande? Wakamwambia, 12. Na ile saba kuwapa wale 4,000, mlichukua makanda mangapi yamejaa vipande? Wakamwambia, 7. Akawaambia, hamjafahamu bado? Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, tafakari yetu ikijikita kwa namna ya pekee katika somo la Injili tulilolisikia, tunapata mafundisho makuu mawili, yaani ushawishi wetu na wenzetu katika jamii, na pili, namna yetu katika kulisikiliza na kulitafakari neno la Mungu. Tukianza na wazo la kwanza, yaani ushawishi wetu na wenzetu katika jamii. Mitume wanatahadharishwa na Bwana wetu Yesu Kristo juu ya chachu ya Mafarisayo na ya Herode. Neno chachu katika Biblia Takatifu limetumiwa na Bwana wetu Yesu Kristo katika mafundisho na mifano yake ikiwa na maana mbili tofauti, yaani chachu iliyo njema. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 13 haya ya 33 na Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 13 haya ya 20. Na chachu isiyo njema, rejea Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 8 haya ya 11 hadi haya ya 13. Kristo anatumia neno chachu akimaanisha ushawishi waliokuwa nao Mafarisayo na Herode katika jamii, hasa kwa kumuuliza maswali ya kumtega kila mara, na hasa likiwemo lile la kuhitaji ishara kutoka juu. Jambo la kizazi kinachohitaji ishara kutoka juu tunapata simulizi lake katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 8 haya ya 11 hadi ya 13. Linamuumiza na kumpelekea atoe tahadhari kwa wafuasi wake juu ya ushawishi au chachu hiyo isiyo njema na hatarishi baina yao. Tujiulize, mimi na wewe katika jamii zetu tunatumiaje vipaji na uwezo aliotuzawadia Mwenyezi Mungu katika jamii? Pengine tunavitumia vipaji vyetu Kuleta mgawanyiko na mafarakano katika jamii, na hivyo kuhatarisha amani katika jamii tunamoishi. Maana Mafarisayo na Herode walitumia akili kama zawadi toka kwa Mwenyezi Mungu kutunga maswali na kuandaa mitego mbalimbali ya kuweza kumkamata Bwana wetu Yesu Kristo. Na pia tuutilie maanani ushauri wake Yesu Kristo juu ya kuchukua tahadhari dhidi ya chachu isiyo njema. Katika kuitikia mwaliko huu, tujilinde na ushawishi wa utandawazi na kila kitu chenye mwelekeo wa kupoteza zawadi za imani na amani tulizozawadiwa na Mwenyezi Mungu katika jamii zetu. Hili litafanikiwa hasa kwa kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutufunulia katika jamii zetu vitu na watu wenye malengo ya kutupelekea katika hali ya kuzipoteza zawadi za amani na imani katika jamii zetu, ili daima tudumu katika kuchukua tahadhari dhidi yao. Wapendwa taifa la Mungu, haikuwa rahisi kwa wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo kuelewa kile alichomaanisha wakati akiwatahadharisha dhidi ya chachu ya Mafarisayo na ya Herode. Hawakuweza kuelewa, kwani mawazo yao waliyakita zaidi katika kuyafikiria mambo ya kidunia, yaani mikate, na hivyo kushindwa kuelewa ujumbe aliokuwa akiwaambia. Wao kama wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo walitakiwa kuwa na imani thabiti kwamba Yesu angewalisha, pamoja na kwamba hawakuwa na mikate chomboni. Ndiyo maana Yesu anachukua jukumu la kuwakumbusha matukio aliyokwisha yafanya kwa kuwalisha, ili yawakomaze imani yao katika uweza wake. Wapendwa taifa la Mungu, tujiulize mimi na wewe, ni mambo mangapi yanatutawala katika maisha yetu hadi tunashindwa kutenga muda wa kulitafakari na kulisoma neno la Mungu? Mambo hayo yaweza kuwa ni ndugu, jirani, marafiki, chakula, kazi na vitu vyote vya ulimwengu huu kwa ujumla. Baada ya kutambua mambo hayo, ndipo tukumbuke kuchukua tahadhari dhidi ya chachu yake kama mwaliko wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa wafuasi wake. Hivyo basi ni mwaliko kwetu sisi sote na daima na leo katika kudumu katika kumtumainia Mungu na kumwomba Bwana wetu Yesu Kristo atufunulie wale maadui wa imani na amani, na atujalie nguvu tupate kuvirithisha vizazi vijavyo imani hii kama mitume walivyofanya kwetu sisi, na daima tutenge muda wa kulisoma na kulitafakari neno la Mungu, kwani ndiyo taa na msingi wa imani yetu wa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari imetolewa nami Frateri Enoki Mtegeki Richard, Jimbo Kuu la Mwanza, mwaka wa pili Teolojia, Seminari Kuu ya Kipalapala, Tabora.